Now, karibu kwenye hii episode na kuna joto da, kwa hiyo naomba mnivumilie vizuri. Alafu pia ni kama fashion kwenye mambo ninayofanya, mimi ni Mondi. Kwa hiyo lazima nikae hivi namna fulani, si unajua tena. Okay, now leo kwenye hii episode nataka tuendelee na the second kitu cha pili ambacho tulideal nacho kwenye episode ya kwanza. Okay, so kwenye episode ya kwanza tulizungumzia a few things, okay? Na ngoja let me pull this thing up. Okay? How are you guys doing? How have you guys been? Mimi niko vema. Leo ni siku nzuri kabisa. Leo ni siku gani? Ngoja ni click hapo. Leo ni Jumamosi. Leo ni Jumamosi. Kwa kuwa leo ni Jumamosi, burudani. Yaani Jumamosi inabidi iwe siku ya burudani. Si ndio maana ni Jumamosi? Wewe unahisi kwa nini walifanya iwe Jumamosi? Kwa nini hawakutaka iwe Jumatatu au hawakutaka iwe Jumanne? Walitaka iwe Jumamosi kwa sababu ni siku ya burudani. Leo ndio siku pekee unaruhusiwa kunywa soda. Unakunywaje soda Jumatatu? Hapana. Jumanne? Hapana. Jumatano? Hapana. Waga ni Jumamosi. Hata Ijumaa huruhusiwi kunywa soda. Ijumaa unachoruhusiwa kufanya, ngoja nifungue vitu ambavyo tutaongelea leo kwenye episode. All right. Conversion optimization. All right, ngoja tufungue hapa. Now, yes. Kwa kuwa nina macho mabovu, lazima ni zoom kidogo. Yes. Aha. Okay. Kwenye episode ya kwanza, kama unakumbuka vizuri, tulizungumzia jinsi ya kukusanya taarifa, jinsi ya kuanza kuchambua yale maswali ambayo, kuyapokea yale maswali ambayo unaulizwa na wateja, kwa sababu tunachotaka tutatue sasa hivi ni changamoto ya wateja kukufuata baada ya kuona tangazo lako, wakakuuliza maswali, ehe, hicho kitu shingapi na hicho kingine shingapi, alafu baadaye wakapotea. Unashangaa wateja wako wapi? Wateja walishaulizia bei wakaondoka. Wateja wanakuulizia bei wanapotea. Sasa leo nataka tuongelee kitu cha pili, kwa sababu mwanzoni tulikubaliana kwamba step ya kwanza ni wewe kukusanya yale maswali yote ambayo wateja wanakuuliza. Watu waga wanahisi kwamba wateja wakija wakakuuliza maswali, watu wanahisi kwamba hicho ni kitu kibaya. Mimi mteja akija akaniuliza maswali kuhusu biashara yangu, nafurahi sana, kwa sababu hiyo ni opportunity au hiyo fursa. Hiyo ni fursa yangu mimi ya kuja kujielezea na kuitambulisha biashara yangu kwa huyu mteja wangu. Kwa sababu mteja anapokuja kuuliza maswali, mteja sio mjinga, anakuja kuuliza maswali kwa sababu hajui unafanya nini, kuna kitu hajaelewa, anahisi kwamba unaweza kumsaidia ila hajui. Okay? Mnaweza mkashindwana kwenye bei huko, lakini at least hao ameelewa vizuri kwamba wewe una deal na nini. Okay? Now, okay, kwa hiyo step ya kwanza ndio hiyo. Lazima uangalie, okay, wateja wanauliza nini? Na kwenye vitu vyote wanavyouliza, lazima utunze rekodi ya hivyo vitu wanavyouliza. Kama wanakuuliza maswali kuhusu bei, angalia wanauliza maswali kuhusu bei. Wanauliza maswali kuhusu bei ya nini? Wakija wanauliza maswali gani na unawajibuje? Hizo rekodi zote lazima uzitunze. Na tuliongelea, kama hujaangalia episode ya kwanza, rudi uangalie episode ya kwanza. Na hii episode ya kwanza iko YouTube kwa sababu tulitaka iwe episode ya bure. Okay? Sasa kwenye hii episode, ndugu yangu, tutaongelea namna ya kutumia sasa hizo taarifa ambazo umekusanya, hayo maswali. Cha kwanza tunachoenda kuongelea leo, ambacho actually ndio kitu pekee tutakachokiongelea leo, tutaongelea jinsi ya kutambua patterns. Jinsi ya kutambua kama patterns kwa Kiswahili ni nini? Kwa mfano vitu vinavyojirudia rudia, mambo yanayojirudia rudia kwenye hiyo biashara yako, aidha kwenye maswali au sababu wanazotoa au sababu wewe unazotoa. Angalia vitu ambavyo vinajirudia. Je, wanaulizia bei ya kitu fulani na kuondoka? Je, wanaulizia rangi? Na wakiulizia rangi wanaulizia rangi gani? Angalia hivyo vitu ambavyo vinajirudia rudia. Okay? Now, hebu tuangalie jinsi ya kuidentify patterns na kuangalia common questions au maswali ambayo ni common, au sababu ambazo kwa nini wateja wanunui, okay? Na kwa nini wateja wanaulizia bei, okay? Hii tunaulizia kwa sababu itakusaidia kuboresha mchakato wako na kuongeza mauzo. Sasa nataka tuingie ndani kidogo ili kuelewa jinsi ya kufanya na nini muhimu na tips kadha kadha wa kadha za kufanikisha hii process. Hicho ndio kitu pekee ambacho tutadili nacho kwenye hii video, Na kuomba ufunge mkanda huko na mimi naitwa Elius Kamuhangire, ni mtaalamu wa masoko, digital marketer, lakini pia ni mwanzilishi wa ZillimDigital. Tunasaidia wafanyabiashara kutangaza na actually kujifunza. Tunawafundisha namna ya kuanzisha biashara mtandaoni, tunawafundisha namna ya kutangaza biashara mtandaoni, tunawafundisha namna ya kumanage mahusiano yao na wafanyabiashara mtandaoni, pamoja na mambo mengine mengi. Lakini mimi binafsi nina wateja kadha wa kadha ambao mimi ndo Alex Ferguson wao, mimi ndo kocha wao kwenye biashara mtandaoni, na ninawapa mbinu za kutangaza na kukuza biashara zao mtandaoni. Okay? Now, tuongelee sasa jinsi ya kutambua hizi patterns, jinsi ya kutambua vitu ambavyo vinajirudia rudia au patterns ambazo zipo, okay? Cha kwanza ni kukusanya data. Kwenye hatua ya kwanza tulitaka kubadilisha yale maswali kuyabadilisha kuwa data au kubadilisha kuwa kukusanya zile taarifa. Cha kwanza, kusanya data, okay? Weka rekodi ya maswali yote na sababu walizotoa wateja za kwa nini hawanunui. Kwa hiyo ina maana hiyo lazima uwaulize wateja kwa nini hawanunui. Kama wakikuulizia bei na kuondoka, waulize ni kitu gani ambacho kimekufanya usinunue? Je, kama sio bei ungenunua hii bidhaa? Akamwambia ndio ningenunua. Kwa hiyo unajua okay, huyu jamaa anunui kwa sababu ya bei. Akamwambia bei ningeiweza, lakini nataka kitu rangi mnayo moja, au bidhaa mlionayo mimi, au nguo hainitoshi, au nilitaka kwa mfano mimi napenda nguo ambazo hazina maandishi au michoro michoro. Okay? Kama ni coat, napenda coat ambayo ni plain. Kama ni t-shirt, napenda t-shirt ambayo ni plain. Okay? Na nilienda Kariakoo nikazikosa sana. Kutana na rafiki yangu Chris. Chris ana nguo, anauza nguo vizuri pale, akanisaidia kupata t-shirts ambazo kidogo zina michoro michache angalau. Kwa hiyo nilipenda zile. Okay? Kwa hiyo weka rekodi ya maswali yote na sababu ambazo wateja wanatoa za kutokununua. Hii hapa unaweza kuweka kukusanya kama tulivyokubaliana kwenye episode ya kwanza, kuweka kwenye Excel au Google Sheets au notebook. Okay? Au notebook. Unaweza ukawa na notebook na kalamu, okay? Inabidi uwe na notebook na kalamu muda wote. Ehe, unakuwa unakusanya. Yaani hivi vitu sio lazima mteja ajue kama unakusanya, ila wewe unabidi uwe kwako kwa upande wako. Mwanzoni mwa biashara haya mambo yanaweza kawa magumu na yanaweza kawa hayakuletei faida au hayakurudishii zile nguvu unazoweka kwenye biashara yako. Lakini baadaye utakuja kuona okay, alivyokuwa anasema Kamuhangire ni kweli, kwa sababu yani sasa hivi naanza kukusanya data na kila ninapokusanya data wateja wanakuja wanarudi, kwa sababu kila data ninazokusanya zinakuja kunisaidia kwenye kubadilisha matokeo ya biashara yangu. Nishakwambia mimi ni Eminem kwenye haya mambo. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Tumia notebook au Excel au Excel sheet au Google Sheet kusanya data au taarifa kama hivyo tulivyokubaliana. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, categorize hayo maswali. Kuna maswali ambayo yanahusu labda bei, kuna maswali ambayo yanahusu ubora, kuna maswali ambayo yanahusu rangi, kuna maswali ambayo yanahusu usafirishaji. Hayo maswali ya categorize yote yaangalie. Pata sehemu una ya register yale maswali. Unasikia wameniulizia kuhusu bei ya nani ya usafirishaji. Wameniuliza kama nina free delivery, wameniuliza kama ninafikisha nyumbani, wameniuliza yani hayo maswali yote yakusanye yote. Alafu uwe na nani, okay, maswali yanayojirudia. Na uangalie wewe una majibu gani juu ya hayo maswali. Na sisi ndio tu tunayofuata. Kwa hiyo kucategorize haya maswali itakusaidia kuona ni aina gani ya maswali yanayoulizwa mara kwa mara. Okay? Na hisi hapo tumekubaliana mimi na wewe. Hatua ya tatu na ya mwisho ni kuanalyze feedback au kuanalyze mrejesho, either mrejesho unaotoa wewe au maoni wanayotoa wateja, either way. Okay? Kwa mfano, inabidi uangalie maoni yaliyotolewa na wateja. Je, kuna malalamiko au mapendekezo yanayojirudia? Hii ni muhimu sana kwa sababu inaweza kukupa wazo la nini kinahitaji kuboreshwa. Okay? Hii ni muhimu sana. Now, hizo ndizo hatua za kutambua patterns au kutambua vitu vinavyojirudia kwenye biashara yako. Au unajua hii ni changamoto kubwa sana. Wateja unarusha tangazo, wateja wanakuja wanakulizia bei na you don't know what to do. It's normal, it's quite normal kwa sababu mimi nimeendesha biashara mtandaoni, sio zile biashara za network marketing kama zile wanazofanya watu wengine, which ni biashara nzuri huko, Mungu awabariki. Lakini mimi biashara ninazofanya ni biashara zangu. Nimeuza graphics design services, nimeuza huduma zangu za marketing, nimeuza baga, nimetengeneza account, nauza baga, hivyo vitu vyote nimefanya.
Mtu anakuja anakuulizia bei afu anaondoka na hujui cha kufanya. It's quite normal. It's quite normal. Okay? Kwa hiyo hii inaweza kupa wazo la nini kinahitaji kuboreshwa ukishakusanya hizi data zote na ku identify patterns zinazojirudia. Okay? Sasa kwa nini ni muhimu kutambua patterns? Kuna umuhimu gani? Kwa nini unabidi utambue hizi patterns ambazo utaziona? Okay? Cha kwanza, itakusaidia kwenye kuboresha huduma. Okay? Ukijua maswali au sababu zinazojirudia, utaweza kuboresha huduma zako na bidhaa ili kukidhi mahitaji ya wateja wako. Kwa sababu ukishaona okay, kuna swali waga linajirudia, hili swali la bei, wanaulizia bei, wanaulizia bei, wanaulizia bei, wanaulizia bei. Unajua hawa wateja sio kwanza wanaulizia bei na ukishawatajia bei wanaondoka. Unajua kabisa hawa wateja sio wanunuaji. Wanahitaji lakini hawana pesa. Kwa hiyo unajiuliza sasa, na hiyo ni hatua nyingine. Tutaongelea siku nyingine kwenye madarasa I guess. Mteja kama anabidi anataka kununua hiyo bidhaa lakini hawezi kuafford hiyo bei, unafanya nini? Kuna vitu vya kufanya. Okay? Lakini angalau ushajua okay, soko aina kubwa ya soko langu ni watu ambao wanahitaji lakini uwezo wao wa kununua ni mdogo. Hiyo unaiweka pembeni. Lakini sasa wakishakuja wale wateja ambao wanakuulizia bei na utawatajia bei na watanunua, wachunguze vizuri hao wateja ambao wamenunua ni watu wa aina gani, ni watu wa aina gani, na wape huduma nzuri, kwa sababu ukishawapa huduma nzuri hao wateja ambao wamenunua watakuja kusaidia wewe kupata wateja zaidi, na kuna namna ya kuwatumia wateja ambao wamekwisha kununua kupata wateja zaidi. Okay? Hivi tutaviongelea siku nyingine, na hisi kuna videos kadha wa kadha ambazo tushaziongelea, lakini au kama unataka niongelee nielezee kwenye comments, au kama upo kwenye darasa nielezee kupitia WhatsApp kama unataka tuzungumzie. Okay? Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kuzuia changamoto. Tunataka tu identify hizi patterns ili tuweze kuzuia changamoto. Kutambua patterns kunatusaidia kutatua matatizo kabla hayajatokea, okay? Na kabla hayajawa makubwa. Kuna watu wengi ambao wanauliza kuhusu bei. Labda unahitaji kuwa wazi kwenye matangazo yako. Inabidi uwaeleze kuhusu bei ili wasije wakakuuliza tena bei, kitu ni shilingi ngapi. Waambie jamani, hichi kitu ni kiasi fulani, wasikusumbue. Okay? Ili watu pekee watakao kuja wawe wateja ambao wako willing kununua. Kwa sababu wateja wote ambao wana click kwenye tangazo lako wanakuja wanakuulizia bei, wanakupunguzia ile ad spend, wanakupunguzia return on investment, kwa sababu umeinvest labda dola 30 au 40, au kama sisi ambao tuna invest dola 100 kwenye tangazo moja kwa siku. Ni hatari, na ni kweli, ni kweli. Tuna invest labda, umeinvest labda dola 30. Wamekuja watu mwezi mzima wanakuulizia bei na hawanunui. Ina maana wanafanya Facebook au Meta ione kwamba inakuletea wateja, kumbe inakuletea wateja ambao sio engaged buyers, sio wateja ambao kweli wanakuja kununua. Okay? Kwa hiyo ukisha identify zile patterns zitakusaidia hata kuboresha tangazo lako. Sometimes sio sawa wewe kutangaza bei, kwa sababu unajua ukitangaza bei unawakatisha tayari tamaa na unapunguza idadi ya watu watakao kufuata, kwa sababu pia watu wakija kukuulizia bei inakupa wewe nafasi ya kuwabadilisha wale wateja kuwa wanunuaji. Na ndio hichi kitu ambacho tunakiongelea kwenye hii course. Kuja kufika mwisho utakuwa ushajua namna ya kuwabadilisha hao wateja kuwa wanunuaji. Lakini that's my point. Okay? Kwa hiyo ukishaona kama okay, ni bei, ni bei, ni bei imekuwa kubwa, basi unajua kabisa hapa inabidi kwenye tangazo langu niweke bei ili niache kupata hao wateja ambao wananiulizia sana bei na kuondoka. Okay? Sababu ya tatu kwa nini kutambua patterns ni muhimu ni kwa sababu tunataka tulielewe soko vizuri. Okay? Utafahamu vizuri zaidi nini kinawazuia wateja kununua, na hii itakusaidia kuunda mkakati bora wa kufanya mauzo na kuongeza mauzo na uuzaji kwenye biashara yako. Okay? Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kuidentify patterns, unakusanya hizi taarifa kama tulivyosema, okay? Una categorize maswali, unaweka maswali yanayofanana pamoja unaweka pamoja, maswali yanayofanana pamoja unaweka pamoja, unaweka pamoja. Alafu maswali yote yanayovary kuhusiana na kitu kimoja unayatenga pamoja. Kwa mfano yanayohusu bei unayaandika. Kwa mfano wakikuuliza shingapi, unaandika pale shingapi. Mteja wa kwanza aliuza shingapi. Kama mwingine anakuja auza shingapi, unajua okay. So mtu mwingine wa pili ashaniuza shingapi. Nyinyi la tatu huyu amekuja ameuliza, oh, hichi kitu bei gani? Hilo inaweza ikawa swali tofauti kwa sababu huyu mtu kidogo Unajua kuna tofauti kati ya shingapi alafu na hichi kitu unauza bei gani? Hayo ni maswali mawili tofauti. Wewe unaweza kahisi ni moja, lakini yule mtu aliyekuuliza shingapi, huyo mtu hana moto wa kununua. Yaani of course ukimpa hicho kitu bure atafurahi, na akiweza kukiafford kweli atafurahi. Lakini the fact kwamba akakuuliza shingapi, unakuwa ushajua kwamba huyu mtu hana ile momentum inayomsukuma kununua. Lakini yule mtu anayeuliza wewe hichi kitu shingapi, ina maana kuna kidogo hadi akili yake imemfanya awiwe kutype na kukuuliza bei. Hadi mteja anayekupigia simu nikaweka efforts zaidi. Unajua the more the effort, the more tunaweza tukarely kwenye huyu mteja kujua kama anaweza kanunua au la. Okay? Mwingine anaweza kuuliza, akasema hichi kitu nimekipenda, mnakiuzaje? Huyo mtu naye ni tofauti na yule wa hichi kitu shingapi? Sio, umenielewa? Kwa hiyo maswali yote ambayo wateja wanakuja kukuuliza inabidi uya note, uangalie patterns, patterns, patterns. Ujue okay, hii ni aina fulani ya wateja, hii ni aina gani ya wateja, hii ni aina gani ya wateja. Okay? Na wale wote ambao mimi nafanya nao kazi kama kocha wao, tunafanya analysis pamoja ili kugundua okay, tumepata maswali mengi ya aina hii. Hii inamaanisha nini kwenye biashara yetu? Na ni kitu gani tunaweza tukabadilisha ili kukuza au kuwawezesha hawa aina hii ya wateja ili waweze kupata huduma zetu. Kwa sababu mteja anavyomfahamu kuhusu huduma zako, anakuwa na shida zake huko ambazo anajua kabisa kwamba hii huduma yako inaweza ikamtatulia hizi changamoto zake. Kwa hiyo it's very very important hata wewe uweze kuwa unawaza kuwasaidia hawa wateja. Okay? Kwa hiyo ukishakusanya data, hatua ya kwanza, hatua ya pili ukacategorize hayo maswali, ukajua okay, haya ni maswali na haya ni maswali na haya ni maswali, haya labda yanahusu bei, haya yanahusu quality, haya yanahusu rangi, au haya yanahusu urefu. Kama kwa mfano sisi ambao tunafanya consulting na tunatoa course kwa ajili ya kujifunza. Mtu anaulizia, hey, hiyo course muda gani? Hiyo course muda gani? Mtu haulizi bei ila anauliza course muda gani. Kwa hiyo kwa huyo mtu labda ana mahitaji tofauti na huyu mtu anayeulizia bei. Okay? Hiyo vitu nakuelezea ili uelewe. Kwa hiyo ukishatoka pale una analyze feedback, unaangalia majibu uliyoyatoa, lakini pia na feedback uliyopata kutoka kwa wateja, kwa nini wamekataa kununua, una analyze na una adjust. Kwa hiyo tumeongelea hivyo vitu. Sasa nataka nikupe mbinu sasa au tips au vitu kadha wa kadha vya kufanya au vya kufahamu ili uweze kufanikisha utambuzi wako wa hizo patterns kwenye biashara yako. Okay? Kabla hatujaendelea, nakuomba sana unifanyie favor. Kama hii video iko YouTube, nakuomba uclick kwenye link ya subscribe, usubscribe kwenye hii link, kwenye YouTube channel, ili ikitokea nimepandisha video nyingine, YouTube ikwambie kwamba oya, kuna video nyingine mwanangu imepandishwa. Video unazipata zile video kali sana za Kamuhangire. Utasema hey, kuna hii video moja katoa, hii ni hatari sana. Utaclick pale, utakuwa mtu wa kwanza kuiangalia. Lakini kuna sehemu ya kikengele pale, ukitaka kutumia notification, click kwenye kile kikengele. Alafu pia unaweza ukalike hii video. Ukilike hii video, ngoja nikuelezee kitakachotokea. Ukilike hii video, YouTube itaenda imuoneshe mtu mwingine hii video kwamba hii video imependwa na watu huku, unaweza ukaiangalia hii video ni noma sana. Which is true, hii video ni noma sana. Lakini pia unaweza ukaclick sehemu ya kushare, ukaenda ukamtumia mtu mwingine ambaye labda ni mfanyabiashara, unahisi kwamba waga analipia matangazo, na akilipia matangazo watu wanakuja wanamuulizia bei na hapati wateja na hajui namna ya kubadilisha hao wateja kuwa biashara, kuwa wanunuaji. Okay? Kama uko darasani, kwa sababu pia tuna hii course pia ni complementary ya mafunzo ya darasani. Mtu anakuja anaangalia hii, alafu kuna mafunzo mengine yanayoendelea baada ya hapa, na ukitaka kujiunga na hayo mafunzo nimekuwekea link ipo kwenye comments au kwenye description. Kama uko YouTube utaklik kwenye hiyo link, itakuleta kwenye WhatsApp yangu. Madarasa yetu jamani ni sio hata bei kubwa jamani. Sio hata bei kubwa. Tumeshusha kutoka 559,000 kwenda mpaka 199,000. Hiyo ni bei ambayo kila mtu anaweza kai afford. Na itakuwa vigumu sana wewe ukija na wewe ukaanza kuniulizia bei. Na ndio maana nimekuelezea kabisa madarasa yetu ni bei pungufu kabisa. Okay? Sasa nataka nikupe mbinu au tips za kufanikisha wewe utambuzi wako wa patterns. Okay? Cha kwanza, fanya review. Fanya review regularly. Pitia kwanza maswali wanayokuulizia wateja regularly kabisa. Angalia rekodi zako za mara kwa mara. Kama umeandika kwenye notes, kwenye daftari, rudi tena kwenye nani. Kuna kitu siku moja utakuja ugundua kitakacho click siku moja. Rudi kila siku angalia, okay? Angalia, okay.
Wateja wananiulizaga bei, wanamaanisha nini? Angalia zile feedback zako, angalia kila siku, rudia, angalia regularly, angalau mara moja kwa wiki huu unarudia kwenye ile CRM yako, okay? Na kama umeangalia vizuri episode ya kwanza, kama hujaangalia nitakuwekea link hapa ukaiangalia. Kuna sehemu kwenye video hapa, click hapo kaiangalia hiyo video. Lakini nilikuelezea kuna njia za kukusanya hizi taarifa. Unaweza ukatumia njia ambazo ni bure kama kutumia daftari au kutumia notes za kwenye simu, Google Notes au Google Sheets au Excel Sheets. Unaweza ukatumia hizo tools zote ambazo tumeletewa na teknolojia. Okay? Lakini pia mimi nimewatengenezea wateja wangu mfumo ambao wanatumia kukusanya hizi data. Of course wananilipa, lakini nimewatengenezea mfumo ambao ni robust, ni mrahisi, kwa sababu unaweka pale taarifa na unaweza kumfuatilia mteja specific kwa jinsi ambavyo amekuulizia maswali, na unajua namna ya kumjibu, na unakuwa ushaweka mifumo yote in place. Ukitaka kupata hiyo mifumo, tafadhali wasiliana na mimi. Link ambayo ipo kwenye description hapo itakuleta kwenye WhatsApp yangu. Kama ndio hicho kitu unachohitaji, tafadhali nijulishe. Okay? Kwa hiyo regularly review kabisa mara kwa mara uangalie ni maswali gani wanayokuulizaga wateja. Siku moja unaweza ukapata wazo jipya, okay? Hiyo ni hatua ya kwanza. Hiyo ni strategy ya kwanza. Strategy ya pili ni kutumia nyenzo au tools ambazo tunaziongelea. Kama nimekuelezea kama Google Sheets, okay? Ambao kama in case hujui Google Sheets, kama hujui Google Sheets, huenda labda hujui Google Sheets, lakini pia wengi wetu mnajua Google Sheets nini. Okay? Unaweza ukaenda Play Store ukaandika Google Sheets, itakuletea ni kama Excel, ni kama ile Microsoft Excel, lakini yenyewe ni ya Google. Ina tabia zile zile kama za Excel, lakini yenyewe ni ya online. Vitu ukifanya ukule vinakuwa online. Hata ukipoteza simu unaweza ukavikuta kwenye kompyuta, ukipoteza kompyuta unaweza ukavikuta kwenye simu. Sikuombei upoteze kompyuta wala simu, okay? All right. Kwa hiyo tumia hizo tools, okay? Tumia hizo tools kama Google Sheets, Excel, lakini pia unaweza ukatengeneza charts na graphs zitakuonesha okay, kuna ni vitu gani vinajirudia zaidi, okay? Kama unataka mafunzo ya zaidi ya kutumia Google Sheets au Excel au nini, unaweza ukanielezea kwenye comments au ukaniuliza. Naweza katengeneza video ya kufundisha namna ya kutumia Excel na Google Sheets. Ni rahisi sana, okay? Hizi zote zitakusaidia kuona patterns kiurahisi. Hatua ya tatu ni kuhusisha team. Husisha timu yako. Kama una team, shiriki nao hizi data. Okay? Waulize, wachangie maoni yako, pamoja mnaweza kupata ufumbuzi bora. Kwa mfano, wateja wangu mimi wananipigia simu all the time, na wengi ambao ni wengi naweza kuangalia hapa kwa sababu tuna share wote hizi taarifa. Naweza nikaangalia okay, wateja wangu wanapata hii changamoto, na ndio maana inakuwa rahisi kutatua changamoto za wateja wangu wengine, kwa sababu unaweza kukuta wateja wangu 7 wanapitia changamoto ile ile. Kwa hiyo tukishatatua changamoto kwa mtu mmoja, tunakuwa tushapata ufumbuzi wa changamoto za hao wote 7. Na huu ndio uzuri wa kuwa na jamii ambayo, kwa mfano sisi tuna community yetu, group letu, magrupu yetu ya WhatsApp na magrupu yetu ya Telegram, ambayo wafanyabiashara wakipitia changamoto tunajadili ile changamoto, tunaona oh, hii changamoto tunaweza tukaitatua kwa namna fulani. Tunaenda tunaangalia kwenye mbinu tulizonazo kwenye arsenal yetu, tunarudi pale tunatatua hiyo changamoto, tunakuwa tunaenda haraka haraka kwa sababu tunatatua hizo changamoto kwa pamoja. Okay? Kwa hiyo hiyo ni mbinu yako ya kwanza, mbinu yako ya tatu, tumia timu yako. Mbinu ya nne ni kuwa open. Kubali mabadiliko. Kubali mabadiliko. Sometimes unaweza ukakuta kwamba changamoto kubwa ipo kwenye mbinu yako ya kutangaza. Unaweza kukuta changamoto kubwa ipo kwenye mbinu yako ya kuposti. Unaweza kukuta changamoto yako ipo kwenye gharama unayotumia kwenye kulipia matangazo. Unaweza kukuta changamoto yako ipo, unaweza kukuta una changamoto ambazo zinakuhusu wewe, lakini kwa sababu wewe ni mgumu kubadilika, zinakufanya uwe stuck hapo ulipo. Ndio maana nakushauri kwamba kuwa open kwa mabadiliko. Kwa mfano, kuna wateja ambao nimekutana nao, tunafanya biashara au tunakubaliana okay, tunataka tutumie hii mbinu kuongeza mauzo, lakini unahitaji ubadilishe mfumo wako unaotengenezea content, hataki. Au inabidi uwekeze kidogo ununue simu nzuri, hataki. Okay? Kwa hiyo inabidi uwe open to change, kwa sababu tukikushauri kitu au ukishauriwa kitu au ukiwa unaona njia fulani ya kufanya mabadiliko ambayo yatakuongezea mauzo kwenye biashara yako, inabidi ufurahie kwamba umepata mbinu nzuri zaidi. Other than that, utakuwa unabaki pale pale ulipo na sio kitu kizuri. Okay? Now, ngoja nikupe mifano halisi. Hebu fikiria unapokea inquiries nyingi na watu lakini watu hawapendi kununua. Watu wanakuuliza maswali lakini hawapendi kununua. Unaanza kuandika kila sababu wanayotoa. Baada ya muda unaona pattern kama hizi. Ya kwanza, wengi wanauliza kuhusu gharama ya usafirishaji. Pili, wengi wanapenda bidhaa lakini wanahisi ni ghali sana. Tatu, baadhi wanataka kujua kuhusu sera ya kurudisha bidhaa. Unajua ile kwa mfano nimenunua bidhaa kutoka kwako, alafu nikitumia siku mbili tatu nisiipende, nawezaje kurudisha bidhaa kutoka kwako? Sasa wafanyabiashara wengi wa Tanzania hawana return policies. Na hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu mnataka mweke mteja gerezani. Ndio maana wateja wengi hawapendi kununua kutoka kwenu. Ukishamuonyesha mteja kwamba bidhaa ukikuta labda imeharibika au ukiona bidhaa ina changamoto, unaweza ukanirudishia mimi bure na nikakupa bidhaa mpya au nikakurudishia pesa yako, au kuna namna fulani unaweza ukafanya ili urudishe hela au haturudishi. Unajua hizo policies ukishaziweka wazi zinampa mteja uhuru wa yeye kuja na kusema okay, nataka ninunue kutoka kwa huyu mtu kwa sababu kidogo ananijali hata mimi. Okay? Kwa hiyo ukiona hizi patterns unaweza ukachukua hatua kadhaa. Kwa mfano, unaweza ukaweka gharama za usafirishaji ziwe wazi kwenye matangazo yako. Ukasema jamani, tuna usafiri lakini kidogo mteja anachangia gharama ya usafiri. Na unaona nilivyoiweka, sio kwamba hatufanyi delivery. Kuna watu unaona wameandika kabisa kwenye account zao no delivery au no free delivery. Hiyo inamfanya mteja atengeneze ile reptilian mind tayari. Ni kwa mfano, waga napenda kutoa sana huu mfano. Hivi kwa mfano unatembea barabarani, alafu unakuta mtu anauza mic. Okay? Kwa mfano unakuta mtu anauza mic, anakuambia sikiza, na hii mic mwanangu nipe shilingi 50,000. Hivi utainunua? Utajua kwamba ina changamoto. Utaweka kichwani, utaanza kujiuliza, wewe mbona nataka niuzie hichi kitu hapa? Sikihitaji. Huenda unakitaka lakini sikihitaji, sina shida nacho, kwa nini nataka niuzie? Okay? Kwa hiyo unaweka ukuta wa kisaikolojia. Hivi kwa mfano to assume umefika sehemu kwenye maisha yako ambayo unahitaji mic. Wewe mwenyewe utajikuta unaenda dukani kununua hiyo mic. Kwa hiyo hata wakikwambia ni 150,000 hiyo mic utanunua, ni kwa sababu unaitaka. Unakuwa umeshaondoa ile reptilian mind, ushaweka your guard down, tunasema kwa Kiingereza. Okay? Kwa hiyo usiweke vikwazo kwenye account kwamba hatutumi sijui nini mkoani, sijui tunatuma kwa gharama yako, hatufanyi free delivery. Hizo usiweke. Unamfanya mteja aone kwamba umeshamwekea ukuta, yaani anaona kama biashara na wewe ni gereza. Okay? Mimi nimefanya na kazi na wafanyabiashara wengi. Kwa mfano wafanyabiashara ambao nilinunua hii meza kutoka kwao, siwezi kuwasahau maisha yangu yote. Walinizungusha kama tiara. Walinizungusha sana. Mimi nilikuwa nataka meza hii hiyo hiyo siku. Ile walinipelekesha, wakanipelekesha. Alafu walikuwa wanataka niwalipe hela hiyo hiyo. Wakati mimi nilikuwa nimelipia hata convenience. Kwamba nimelipa, lakini nimelipa kwa sababu nataka hii bidhaa leo. Sio kwamba nimelipa ili nipate kesho kutwa. Nikipata kesho kutwa hii inakuwa na thamani ndogo sasa hivi, inakuwa na thamani, inakuwa haina manufaa kwangu. Wafanyabiashara wengi hawaelewi hivi vitu. Si najua kwa nini, of course. Okay? Napigiwa na mpenzi. So, kwa hiyo ukishaona hizi patterns unachukua hatua kama vile kuweka gharama za usafirishaji, unaziweka wazi kwenye matangazo yako. Okay? Okay? Ukiona hizi patterns unachukua hatua kama vile kuweka gharama za usafirishaji wazi kwenye matangazo yako, au hiyo ni sasa kutatua wale wanaokuulizia kuhusu gharama za usafirishaji. Kwa wale wanaopenda bidhaa lakini wanahisi ni ghali sana, unawapa offer maalum au discount. Okay, unaanza kujua unatoa zile special offers au discount. Lakini pia kama wanataka kujua kuhusu sera ya kurudisha bidhaa na vitu kama hizo, unaweka wazi hiyo polisi yako au sera yako ya kurudisha bidhaa kwenye kama una website unaweka kwenye website, kama ni kwenye mitandao yako ya kijamii unaweka pale return policy. Okay? Ukifanya hivyo utaweza kujibu maswali ya wateja kabla hawajauliza na kupunguza sababu za kutokununua. Sasa hii itaboresha uzoefu wa wateja na kuongeza mauzo yako. Kwa hiyo hiyo ndo tulioiongelea, ndo kitu ambacho tumekizungumzia kwenye hii episode, na mimi nashukuru sana umefurahia hii episode. Kama umependa hii episode, tafadhali Subscribe kwenye hii video. Kama unaisikiliza hii episode, basi naomba ushare na mtu mwingine. Lakini pia unaweza ukaja ukaniuliza swali kwenye Instagram account yangu, kwenye comments pale, kokote kule utakapoweza ku access na account zangu. Tafadhali niulize swali kama unapitia changamoto kwenye biashara yako. Kesho au kwenye episode inayofuata tutazungumzia, ngoja niangalie hapa. Okay? Kwenye episode inayofuata tutazungumzia, ngoja tuone hapa. Okay? Kwenye episode inayofuata tutazungumzia jinsi ya kubadilisha kuhakikisha kwamba matangazo yako yanawasilisha ule ujumbe unaotaka wateja uwafikie ili wasije wakakuulizia ulizia bei. Okay? Kwa hiyo hicho kitu tutakizungumzia kwenye episode inayofuata. Usikose episode inayofuata. Subscribe kwenye hii YouTube channel kama unahisi kwamba ndo unataka kujifunza zaidi. Kama unaangalia hii video mbeleni huko miaka inayofuata, basi hiyo episode ndo itakayokuwa inafuata baada ya hii, au click kwenye list hapa kama ni playlist utaweza kuangalia hii video. Other than that, mimi nashukuru sana kwa kuangalia hii video. Mimi naitwa Elius Kamuhangire. Tutaonana tena kwenye episode inayofuata. Kama unataka kujiunga na madarasa yetu, nimekuachia link ipo kwenye description. Click hiyo link ipo kwenye description hapo, itakufuata kwenye WhatsApp yangu, utanielezea ni darasa gani unataka kujiunga, then mimi nitakuunga kwenye darasa as soon as possible, ili biashara yako iweze kupata wateja haraka na kwa usahihi zaidi, lakini pia changamoto zako za biashara uweze mwenyewe kuzitatua bila kuwa na msaada wa mtu mwingine au bila kupata changamoto kubwa. Nashukuru sana kwa kuangalia hii video tena. Woo, mimi naondoka.